Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Sallam SK bwana kaweza kukizungumza kwenye akaunti yake ya Instagram. Wengi wametafasiri kwamba jamaa ametupa dongo kwa ALIKIBA. Unajua Sallam SK pia anapenda tu beef beef tu eh?
Amempondea ya sana jamaa huyu wanamtaga Mwarabu.
Anapenda sana tu maneno twa uchochezi.
Huwa naye jembe, yani unajua kidogo anakuwa anagusiaga na yeye anaonekana hawa watu wa vipi hawa? Unajua wanaweza kuona kama vile soko la mziki lipo Wasafi. Yaani soko la mziki wote upo kwetu, mfanye utake usitake, mziki upo Wasafi.
Wasafi.
Umeona, kwa wale wengine wanaochukua ni wasanii tu wadogo wa kawaida sana, kwa sababu wenyewe ukisikia kwamba kuna international MANAGER yuko Wasafi, ukisikia kuna MANAGER wakubwa wa ndani wako Wasafi, kwa maana yake wenyewe mziki wanajua jinsi ya kumanage, yani wanajua biashara ya mziki kuliko record label nyingine.
Okay. Sasa tunafahamu kabisa kwamba ngoma sasa hivi ambayo inasumbua sana mtaani ni ngoma ya Haunisumbui.
Haunisumbui.
Inaitwa Haunisumbui, au sio? Ya ngoma fulani hivi ambayo ilitoka juzi na mtu ambaye alivujisha kwa mara ya kwanza ni Sallam SK ambapo alikuwa live.
Okay.
Jana tukaweza kukuletea kwamba Sallam SK anasema hivi, leo tena anaenda tena kunukisha, anaenda tena kuvujisha ngoma nyingine, lakini hakwenda bwana live, au sio?
Ya alizinda
Aliahidi tu alafu akatetea mitini.
kabisa.
Maanake alidanganya mashabiki huyo.
Kwamba yani hicho kama waidi kwamba huenda akikufika target yake, kwa sababu aliambia kwamba twendeni tukaishambulie hii ngoma ifike namba 1, mshushe Zuchu, alafu baadaye tukutane live tuongee mawili matatu, alafu tutatoa kitu kingine. Kwa maana yake target zake kwa ni kwenda namba 1 training, lakini hakufanikiwa kufika kule, ila akawa amefanikiwa kushuka kuingia mpaka namba 2. Kwa bado hajamtoa Zuchu, Zuchu bado yuko pale juu.
Sasa bwana, hii ngoma bwana, jana baada ya kuingia nambari 2, na hadi sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba iko nambari 2 na iko namba 2, alafu sasa hivi ina views wengi sana hapa. Ngoja tuangalie hapa ina views wangapi? Ina views 443,000 ndani ya one day, siku moja.
One day.
Ni audio hiyo. Sasa baada ya kuingia namba 2 hiyo ngoma ya Haunisumbui, Sallam SK bwana akaja akaiposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba tupo namba 2, wananchi wangu, twendeni namba 1, niingie live, tuanze ratiba yetu ya kuachia ngoma nyingine. Anasema kwamba sisi ndio WCB Wasafi, hebu tupishe njia, haunisumbui. Sasa ukiangalia aka kamstari ka mwisho aka, anasema sisi ndio nini?
WCB Wasafi.
Hebu tupishe njia.
Aliyekuwa pale juu wa kwanza alikuwa ni Zuchu na ngoma yake Litawachoma video. Wa pili alikuwa ni ALIKIBA na ngoma yake ya Mediocre video, afu alikuwa anafuata Diamond Platnumz alikuwa na hiyo ngoma yake Haunisumbui. Haunisumbui.
Yeah.
Sasa alikuwa pale juu, maana yake aliyepisha njia ni ALIKIBA. Aliyenyoshewa kidole kwamba mmoja toka, si ndo WCB, tupisha njia. Maana yake yale maneno alikuwa anaambiwa ALIKIBA.
ALIKIBA.
Yani watu wametafasiri. Sio, yani si moja kwa moja kusema ALIKIBA ndo watu. Tuseme ya Sallam SK ndo alikasema.
Lakini sasa hatukiangalia uhalisia, hebu tupishe njia, sisi ndo WCB.
Sisi ndo WCB.
Maana yake sana nataka, maana alikuwa anaambia hivi kwamba jamani, twende tukaishambulia ngoma, twende namba 1 tukamtoe Zuchu.
Okay.
Baada ya pale ndio maana mimi nikakwambia kwamba hawezi kukwea pipa mpaka namba 1.
Moja kwa moja.
Lazima amtoe kwanza ALIKIBA. Ndio maana ukasema kwamba ndio maana ameweza kumsahau nani? Ameacha kumtaja nani?
ALIKIBA.
ALIKIBA. Kwa nini amtaje Zuchu?
Okay.
Unaona, lakini yeye lengo lake ilikuwa ni kwamba twendeni tukashambulia hii ngoma, imtoe ALIKIBA, imtoe na Zuchu.
Kweli.
Lakini alikuwa anaruka kwamba tukamtoe nani? Zuchu.
Zuchu.
Sasa ameenda kushambulia kweli watu, ngoma imeweza kuingia namba 2.
Sisi ndo WCB, tupishe njia.
Kwa akasema sisi ndo WCB, tupishe njia.
Tupishe njia. ALIKIBA yule akawa ameshushwa.
Yeah.
Kijembe fulani cha kishikaji, lakini hakina nguvu sana. Ukikitilia maneno unaumia, unakufa kwa wasiwasi na kiholo. Kwa bora tukaushie. Ila ni kijembe moja kwa moja kwamba hivi sisi ndo W, yani WCB aliyebakia ni Zuchu. Na ni WCB pia. Sisi ndo WCB, tupishe njia. ALIKIBA shuka chini, wakaingia wenyewe namba 2. Kwa hiyo wanataka wazipange tena kama ilivyokuwa namba 1 mpaka namba 6. Kwa hiyo wanataka watoe tena kitu kingine, kije zipange tena kama ilivyokuwa imepangana 1, 2, 3 mpaka 6 zote WCB. Huenda wana mpango huo.
Hatari.
Sana.
Huyu hapa anasema kwamba piga kelele kwa bosi yake Sallam SK. Kuna sasa kwamba nyimbo yenyewe mbovu sana, haina hata maana kabisa. Huyu manake anataka mashambulizi.
Wanataka watu wajibizane naye. Vita, si unajua mtu ukishaamua vita unainua tu, yani vyovyote liwalo na liwe unapiga, yani utakachokiongea fresh.
Huyu hapa anasema kwamba kuanzia mwezi wa 9 tangu leo ni WCB tu. Hiyo nyimbo ya ALIKIBA ambayo nahisi ni nzuri imekaa namba moja siku moja tu. Ya pili wakaweka kwamba wakaja wenye nafasi zao, na roho yako mbaya utaumia sana mwaka huu.
Alisema kwamba na nyimbo yenyewe mbaya, anaambiwa toka mwezi wa 9 walioko pale trend ni Wasafi. ALIKIBA lakini aliingia pale kama siku mbili akawa amechomolewa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba si koko anasema kwamba si kokoko si kandambiri, yani vyote havikupendezi. Mwana ngoko usona wili tope bini uterezi, utaishia kututabiri tubomoke, inasonga miezi. Mola amesha tabiri, usijichoshe halivunjiki penzi. Ona umekosa nuru, umekosa bahati huna, unaitwa kunguru, ukifika wananuna. Ndondondo mwanachururu, asiye buzi wataka chuna, mengine ni sikufuru. Kwamba hazikukai masikara wala makeup zinakushuka, uso umekuparara, mwili shock up zimetenguka, uso upo kwamba uso sauti ya stara pakudeka unapehuka, unawehuka, jiko koko la mbagara unabweka na kubwetuka.
Hazikukai maskara wehuka
Wala anasema lyrics ya Harmonize Jeshi, anasema wala hunisumbui, wala hunisumbui, wala hunisumbui, wala hunisumbui, wala na hizo posti mara kubebena mara eti mnabusu mtamaliza bando.
maliza bando
Anasema unawatuma kunitukana, siogopi mashushu mi wala michambo, kutwa kwa mapeji feki kama lokole inahusu mkwe akutaki eti mwenzangu pole, mbona kuntu vimeseji kujitumisha kwa ndugu zangu marufuku.
kwa
Anasema nyota kwamba nyota imekufubika, usifosi umaarufu. Anasema upepo wa kisulisuli umekuchukua na nuksi, na kwamba umekuchukua na nini na nukusani.
umekuchukua na kusani
Anasema Tanga lipuli, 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 lipuli wanakununua kwa minazi.
lipulipuli
Anasema kwangu pambe shughuli kwamba najiashua burudani. Anasema nina toto zuri zuri, nimetulia turi ndani. Yeyeyeye. Akasema umekosa nuru, umekosa bahati huna, unaitwa kunguru, ukifika wananuna. Ndondondo mwanachururu usiyebuza wataka chuna asiyebuzi wataka chuna, mengine ni sikufuru, asiye washaba wala chuma.
buzi
Hizi ni lyrics. Huyu ameandika wimbo wote.
wa Diamond Platnumz mpya. Watu wana meza bana. Na watu wanaamua kutumia muda wao tu kuandika ile watu, yani kuonyesha kama mimi ni shabiki kindakindaki. Shangaa mtu anapata kazi tu hivi hivi. Sema wewe kaandika wimbo wote. Hebu kijana njoo bana. Na upate hata kazi uwe editor wa Wasafi.
Kweli. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.